The way of God,
Njia za Mungu
it is not a man way.
si njia za wanadamu.
That's why, as a Christian, we must learn to have faith in God
Ndio maana kama Wakristo lazima tujifunze kumwamini Mungu na kuwa wavumilivu pia katika kila kitu.
and to be patient in everything. We must learn to believe or to have faith in God
Lazima tujifunze kumwamini Mungu
and to be patient.
na kuwa wavumilivu,
Because through faith
kwa sababu kwa njia ya imani na uvumilivu
and patience, it's very easy to see what is ahead of us.
ni rahisi sana kuona kile kilichoko mbele yetu.
Praise God. It is easy to be in the church
Ni rahisi kuwepo ndani ya kanisa na kudhani
and thinking you are in God's presence.
uko kwenye uwepo wa Mungu.
Praise God. Hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
That is the mind of many people.
Hizo ndizo fikra za watu wengi.
Praise God. Hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
What the meaning of being God's presence?
Ni nini maana ya kuwa katika uwepo wa Mungu?
You may be in the room of prayer,
Unaweza ukawa katika chumba cha maombi
praying, but still you are not in God's presence.
unaomba, lakini bado haupo kwenye uwepo wa Mungu,
Because God's presence
kwa sababu uwepo wa Mungu
is not something physical.
si kitu cha kuonekana,
It's more spiritual.
ni jambo la kiroho.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
But what can make us
Lakini nini kitatufanya
to see ourselves that we are in God's presence
tujione wenyewe kwamba tuko ndani ya uwepo wa Mungu
and having assurance that we are in God's presence
na kuwa na uhakika kwamba tuko kwenye uwepo wa Mungu?
is through faith.
Ni kwa njia ya imani.
It's only faith that can assure us
Ni imani tu ndiyo inaweza kutuhakikishia
that we are inside God's presence.
kwamba tuko ndani ya uwepo wa Mungu.
But without faith, there is no way we can have confidence and thinking that God's presence is with us.
Pasipo imani haiwezekani tunaweza tukawa na ujasiri na kudhani kwamba uwepo wa Mungu uko pamoja na sisi.
So our faith is giving us assurance that we are walking with God.
Kwa hiyo imani yetu inatupatia uhakika kwamba tunatembea na Mungu.
Praise God. Hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
So the person who don't have faith,
Kwa hiyo mtu asiye na imani, hata kama yuko kanisani,
even if he's in the church, he cannot say that I'm in God's presence.
hawezi kusema niko kwenye uwepo wa Mungu.
Praise God. Hallelujah. It will take a man who have faith
Anahitajika mtu mwenye imani
in order to have the assurance of knowing that I'm in God's presence.
ili awe na uhakika wa kujua kwamba niko kwenye uwepo wa Mungu.
I know most of us as a Christian,
Najua wengi wetu kama Wakristo
we may think when you're in the room somewhere,
tunaweza kudhani tunapokuwa kwenye chumba mahali fulani, ukasema kwamba niko kwenye uwepo wa Mungu.
I'm in God's presence. You may walk and you are walking with God's presence.
Inawezekana ukawa unatembea na bado unatembea ndani ya uwepo wa Mungu.
It's a matter of your faith
Ni swala la imani yako tu kwa Yesu Kristo, na sio tofauti na hivyo.
to Jesus Christ, not out of it. The Bible is telling us
Biblia inatuambia
those who followed Moses
waliomfuata Musa
by faith,
kwa imani
they saw the presence of God walking with them.
waliona uwepo wa Mungu ukitembea pamoja nao.
But those who disconnected themselves,
Lakini wale waliojitenga wenyewe, Biblia inatuambia
the Bible is telling us, they disconnect themselves out of what? God's presence.
walijitenga na kuwa mbali na uwepo wa Mungu.
Meaning, why these people, those who are walking with Moses, they were inside God's presence because of their faith of God in that promise.
Maana yake, kwa nini watu hawa waliokuwa wakitembea na Musa walikuwa ndani ya uwepo wa Mungu? Kwa sababu ya imani yao Ni kwa sababu ya imani yao ndani ya ile ahadi ya Mungu kwenye maisha yao.
Praise God. So meaning, the only thing that made them
Kwa hiyo maana yake kitu pekee kilichowafanya wauone uwepo wa Mungu
to see God's presence, it was their faith
ilikuwa ni imani yao
in the promise of God
katika ile ahadi ya Mungu katika ile safari.
in that journey. So meaning, through believing that promise, the presence of God was available to them.
Maana yake kwa njia ya kuiamini ahadi ile, uwepo wa Mungu ukawa juu yao.
But those who did not believe,
Lakini wale ambao hawakuamini,
meaning the presence of God was not what? Upon them.
maana yake uwepo wa Mungu hakuwa juu yao.
So meaning, They were inside God's presence,
Maana yake Walikuwa ndani ya uwepo wa Mungu, si kwa sababu walikuwa wanatembea, ni kwa sababu walikuwa wakiamini.
not because they were walking, because they were believing. So if you believe in Jesus Christ, that's your Lord and Savior, and He's the Savior of your life, and you believe He's the way, truth, and life, already if you're walking, He's walking with you.
Kwa hiyo kama unamwamini Yesu Kristo kwamba ni Bwana na Mwokozi wako na ni Mwokozi wa maisha yako, na unaamini yeye ndiye njia, kweli na uzima, tayari kama unatembea anatembea pamoja na wewe.
Out of faith,
Tofauti na imani haiwezekani.
there is no way we can please God, and we can say, God is upon us.
Tunaweza tukampendeza Mungu na tukasema Mungu yuko juu yetu,
God is on our side.
au kwamba Mungu yuko upande wetu, lakini kwa imani tunaweza kukiri kwamba uwepo wa Mungu, ninapotembea unatembea pamoja nami, ninapoketi unaketi pamoja nami, ninapotembea unatembea pamoja nami, ninapoenda popote yuko pamoja nami.
But by faith, we may declare that the presence of God, when I'm moving, is moving with me. When I'm sitting, He's sitting with me. When I'm just walking, He's walking with me. When I'm going anywhere, He is with me. Our faith is assuring us about the presence of God upon our life.
Imani yetu inatuhakikishia kwa habari ya uwepo wa Mungu maishani mwetu.
Why Christian nowadays,
Kwa nini Wakristo siku hizi
we are living a worried life?
tunaishi maisha ya mashaka?
Why?
Kwa nini?
We are feeling dark.
Tunaliogopa giza?
It's because of one thing.
Ni kwa sababu ya kitu kimoja.
We think when we walk, we are alone.
Tunadhani tunapotembea tuko peke yetu.
If you have faith
Kama una imani
in Jesus Christ, just know one thing.
katika Yesu Kristo, fahamu kitu kimoja.
Through that faith,
Kupitia imani hiyo,
the presence of God is permanent upon your life.
uwepo wa Mungu ni wa kudumu katika maisha yako.
So you should not worry
Kwa hiyo usiogope
when there be any different atmosphere.
panapokuwa na hali fulani ya kitofauti.
Remember, the work of devil is to try.
Kumbuka, kazi ya shetani ni kujaribu.
You can be untouchable
Unaweza kuwa asiyegusika kama utataka.
if you want. Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
It's all about turning your mind.
Ni swala la kubadili ufahamu wako.
The Bible is telling us, Jesus, he told Martha, I said, I not tell you that if you believe you will see my glory.
Biblia inatuambia Yesu alimwambia Martha, je, sikukwambia kwamba ukiamini utauona utukufu wangu?
Do you get it? So meaning, the glory of God is ahead those who have faith.
Maana yake utukufu wa Mungu uko mbele ya wale wenye imani.
Have faith in God.
Mwamini Mungu, mwamini Kristo Yesu.
Have faith in Christ Jesus. Praise hallelujah. So meaning, the glory of God is not out of us.
Msifu Mungu, haleluya. Maana yake utukufu wa Mungu haupo nje yetu.
Faith
Imani ndiyo inayobeba utukufu wa Mungu.
carries God's glory. Do you have faith?
Je, unayo imani?
Do you believe in Jesus? If you believe in Jesus, meaning God's glory is upon your life.
Unamwamini Yesu? Kama unamwamini Yesu, maana yake utukufu wa Mungu uko juu ya maisha yako.
God's presence is upon your life.
Uwepo wa Mungu uko juu ya maisha yako.
Because the Bible is telling us, Jesus, he said, I did not tell you that if you believe, you will see my glory, or you will see the glory.
Kwa sababu Biblia inatuambia Yesu alisema, je, sikukwambia kwamba ukiamini utauona utukufu wangu? Au utauona utukufu?
So meaning, it's only through believing can assure you that the presence of God is with you, not out of it.
Maana yake ni kwa njia ya kuamini tu inaweza kukuhakikishia kwamba uwepo wa Mungu uko pamoja nawe na sio tofauti na hivyo.
All of us, we know, doubt is not only removing presence of God,
Wote tunafahamu mashaka hayaondoi tu uwepo wa Mungu, yanamuondoa Mungu.
it's removing God. Just doubt.
Mashaka,
This thing is more spiritual.
jambo hili ni la kiroho sana.
Just doubt.
Mashaka tu, mashaka tu
Just doubt is removing God.
yanamuondoa Mungu.
So meaning, imagine God Almighty, he can be removed in your life through doubt.
Manake, hebu fikiri, Mungu mwenye uweza anaweza akaondolewa kwenye maisha yako kupitia mashaka tu.
See how it's easy to lose God.
Angalia jinsi gani ilivyo rahisi kumpoteza Mungu kwa mashaka tu, mashaka tu.
Just through doubt. Just doubt. The Bible is telling us when Apostle Peter, he saw Jesus, he was walking on the sea, the Sea of Galilee.
Biblia inatuambia Mtume Petro alipomwona Yesu anatembea juu ya maji katika bahari, Biblia inatuambia alipokuwa akitembea alimuona,
The Bible is telling us when he was walking, he saw him. He said, Master?
akasema, Mkuu,
Yes. Is it you? He said, yes.
ni wewe? Akasema, ndiyo, ni mimi.
If it is you, allow me to come.
Akasema, kama ni wewe niruhusu nitembee juu ya maji.
He said, come.
Akamwambia, njoo.
Praise God. When he came out from the boat,
Aliposhuka kwenye mashua, Akaanza kutembea.
He started walking. Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
When he was too closer, the Bible is telling us, he doubted, he felt worried.
Alipokuwa anamkaribia, Biblia inatuambia akawa na mashaka na wasiwasi,
He started losing.
akaanza kuzama.
Praise you can see it.
Unaweza kuona sasa kwa njia ya mashaka tu.
Just through doubt. So meaning God, he can be removed in your life.
Maana yake Mungu anaweza kuondolewa maishani mwako.
Nobody can remove God in your life.
Hakuna atakayemuondoa Mungu kwenye maisha yako, lakini wewe unaweza muondoa Mungu kwenye maisha yako.
But you can remove God in your life. Doubt can remove God in your life.
Mashaka anaweza kuondoa Mungu kwenye maisha yako, lakini imani inaweza kuleta utukufu wa Mungu kwenye maisha yako.
But faith can bring God's glory upon your life. Faith can bring God's presence upon your life.
Imani inaweza kuleta uwepo wa Mungu kwenye maisha yako.
Very simple.
Ni rahisi sana.
Without faith, there is no way we can please God.
Pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu,
And there is no excuse in this world.
na hakuna udhuru wowote katika neno hili, iwe unaamini au hauamini.
Whether you believe or you don't believe, the assurance of God's presence upon your life
Uhakika wa uwepo wa Mungu kwenye maisha yako ni imani.
is faith. It is faith.
Ni imani.
Faith is only that thing is giving you the assurance
Imani ndicho kitu pekee kinachokupa uhakika kwamba Mungu yuko pamoja nawe.
that God is with you. Out of faith, there is no way you can have assurance that you have God.
Tofauti na imani haiwezekani unaweza kuwa na uhakika kwamba unaye Mungu.
There is no way.
Haiwezekani.
Out of it is just lying.
Tofauti na hivyo ni uongo tu, ni uongo.
It's just lying. Because we walk with God by faith.
Kwa sababu tunatembea na Mungu kwa imani, tunamwona Mungu kwa imani, na tofauti na imani haiwezekani tunaweza kumwona Mungu, haiwezekani tukauhisi uwepo wake
We see God by faith. And out of faith, there is no way we can see God. There is no way we can feel His presence. Out of what? Out of faith.
tofauti na imani.
The Bible is telling us in the book of Deuteronomy there,
Biblia inatuambia katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati
chapter 32 there,
ile sura ya 32
verse 17 up to 20 there.
mstari wa 17 hadi wa 20.
Yes.
Walitoa sadaka kwa pepo, si kwa Mungu, kwa miungu wasioijua, kwa miungu mipya iliyotokea siku zilizo karibu.
Okay, wait. These people are the people of Israel.
Watu hawa ni wana wa Israeli.
The Bible is telling us when they were walking with God,
Biblia inatuambia walipokuwa wakitembea na Mungu walifikia kiwango wakawa na mashaka na Mungu.
they reached a level they doubt God. I mean, they lost their faith.
Na maanisha maanake walipoteza imani zao.
When you lost your faith, you lost God in your life.
Unapoipoteza imani umempoteza Mungu maishani mwako.
So many salvation can be lost through unbelieving.
Maanake wokovu unaweza kupotezwa kupitia kutokuamini.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Just simple.
Ni rahisi sana.
Unbelieving can make you lost salvation.
Kutokuamini kunaweza upoteze wokovu.
Unbelieving can make you lost God.
Kutokuamini umpoteze Mungu.
Just that. So if you lost God, what the next?
Kwa hiyo kishampoteza Mungu, nini kinafuata?
You are going to give the offering to the idol.
Unaenda kutoa sadaka kwa sanamu.
Remember, those who are going to give the offering to the idol,
Kumbuka waliokuwa wanaenda kutoa sadaka kwa miungu sanamu walikuwa ni wana wa Israeli.
they were people of Israel. Imagine, they lost faith, they lost God.
Hebu fikiri, walipoteza imani wakampoteza Mungu.
Because we walk with God by faith.
Kwa sababu tunatembea na Mungu kwa imani, tunamuona Mungu kwa imani,
We see God by faith. We see we are in God's presence by faith.
tunajiona tuko katika uwepo wa Mungu kwa imani.
When we are living in your house, in your house, we are sensing God's presence by faith.
Tunapoishi majumbani mwetu, katika nyumba zetu, tunauhisi uwepo wa Mungu kwa imani.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
If you have a strong faith, there is no way you can sense the presence of darkness in your house.
Kama tuna imani imara, haiwezekani ukahisi uwepo wa giza nyumbani kwako.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
Even if you left your house,
Hata kama umeondoka nyumbani kwako, shetani anapokuja nyumbani kwako, ukirudi nyumbani
when devil came in your house, when you're just going back there, you sense something.
utahisi kitu fulani, kuna kitu hakiko sawa.
Something is wrong. But when you are entering there, you see that dark presence disappearing.
Lakini unapoingia pale utaona lile giza linatoweka.
Why?
Kwa nini?
You are moving with God's presence.
Unatembea na uwepo wa Mungu.
Your faith makes you to change everything.
Imani yako itakufanya ubadilishe kila kitu, kila kitu.
Everything. Fear comes for the poor people who don't have faith.
Hofu huwajia watu wasio na imani.
You know, fear is not our best friend.
Unajua hofu si rafiki yetu mzuri.
The Bible is telling us,
Biblia inatuambia,
God himself is saying, fear not, I am the Lord your God.
Mungu mwenyewe akasema, msiogope, mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
He said, fear not.
Anasema usiogope.
How can we not fear
Tunawezaje tusiogope
if you don't have faith?
kama hatuna imani?
If we don't have faith, it will be very easy us to fear.
Kama hatuna imani, ni rahisi sana sisi kuogopa.
But our faith in God
Lakini imani zetu kwa Mungu hazitatufanya tuwe na hofu.
cannot make us to fear. We become fearless if we have faith in God.
Tunakuwa wasio na hofu tukimwamini Mungu, lakini tunakuwa ni watu wenye hofu kama hatuna imani.
But we fear if we don't have faith. See, just imagine today, me here, you are seeing going to the witch doctor
Hebu fikiri tu leo, yaani mimi hapa nilivyo nanikuta naenda kwa mganga wa kienyeji nikatoe sadaka.
to give offering. Just imagine.
Hebu jaribu kufikiri tu,
What a great falling down.
ni anguko kubwa namna gani.
They did it because they lost their faith.
Walifanya hivyo kwa sababu walipoteza imani zao.
God is on my side.
Mungu yuko upande wangu, si tu kwa kusema.
It is not by saying. God is on my side.
Mungu yuko upande wangu, Mungu yuko upande wako kwa imani, si kwa kusema.
God is on your side by faith, not by saying. You may say I'm a Christian by saying, but inside you have lost God.
Unaweza kusema mimi ni Mkristo kwa kusema, lakini ndani umempoteza Mungu,
Because you become Christian by faith.
kwa sababu umekuwa Mkristo kwa imani, si kwa kusema.
Christian by faith, not by saying. Praise God. Hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
That's why when you say, are you a Christian?
Ndio maana unapoulizwa wewe ni Mkristo, je, ni Mkristo aliyeokoka?
Are you born again Christian? Yes, I'm a born again Christian.
Ndio, mimi ni Mkristo niliyeokoka.
If you speak it outside of your mouth,
Kama umezungumza kutokea kinywani mwako tu, si katika kinywa cha moyo wako, majaribu yakija
not from the mouth of your heart, when test will come, we prove you wrong.
yatakuthibitisha kwamba ulikuwa hauko sahihi.
So when we say we are Christian, we must make sure that voice is from our heart.
Kwa tunaposema sisi ni Wakristo, lazima tuhakikishe kwamba hiyo sauti inatoka mioyoni mwetu, sauti ya imani, sauti ya kuamini.
The voice of faith, the voice of believing. Only that thing can make us to be strong.
Hicho tu kinaweza kutufanya tuwe imara.
Who cannot be tested?
Ni nani ambaye hawezi kujaribiwa?
Everyone must be tested
Kila mtu lazima ajaribiwe
in order for devil to prove if real you are a Christian.
ili shetani athibitishe kama kweli wewe ni Mkristo.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Praise God, hallelujah. Okay, you can keep reading there.
Mstari wa 17 anasema walitoa sadaka kwa pepo, si kwa Mungu, bali kwa miungu wasioijua, kwa miungu mipya iliyotokea siku zilizo karibu, ambayo baba zetu hawakuiogopa.
Do you get it? He said,
Anasema
our father in faith, they not fear the new gods
baba zetu katika imani hawakuogopa hii miungu mipya kwa sababu ya kitu kimoja.
because of one thing. That's why they were called our father in faith.
Ndio maana wanaitwa baba zetu katika imani.
But those gods appeared in this generation.
Lakini hiyo miungu imetokea katika kizazi hichi, lakini wana wanaiogopa.
But some they fear. They fear the God that our father in faith they not fear.
Wanaogopa miungu ambayo baba zetu katika imani hawakuiogopa.
Why?
Kwa nini?
Sons, they lost the faith.
Ni kwa sababu wana wamepoteza imani.
Praise God. Hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
The sons lost what? Lost their faith.
Maana yake wana wamepoteza imani zao.
But fathers, the same gods that son they are fearing, the Bible is telling us, our fathers, they did not fear.
Lakini mababa, miungu ile ile ambayo wana wanaiogopa, Biblia inatuambia baba zetu hawakuiogopa.
You can see the difference.
Unaweza kuona tofauti sasa.
Why?
Kwa nini?
The Bible is calling them our father. In what? In faith.
Biblia inawaita baba zetu katika imani.
Praise God. Hallelujah. Our father in what? In faith. So a father, for example, I'm here.
Kwa hiyo baba, labda kwa mfano, niko hapa,
I may be strong
naweza kuwa imara kwa neema ya Mungu, pamoja na changamoto zote, niko na Yesu.
by grace of God with all the challenge. I'm there with Jesus. With all circumstances, I'm there with Jesus.
Pamoja na hali zote, niko na Yesu.
I'm not going left or right.
Siendi kushoto au kulia, nimeelekeza dhamira kwa Yesu.
I'm focused with Jesus. It takes you to open your eyes.
Inakuhitaji wewe ufungue macho yako, kama Paulo alivyosema, nifuateni mimi kama ninavyomfuata Yesu.
Like the way Paul said, follow me as I follow Jesus. Praise God, hallelujah.
So you may say, okay, it's my spiritual father, Prophet Sanga.
Sifu Mungu, haleluya. Unaweza kusema ni baba yangu wa kiroho Nabii Sanga, lakini wana hao hao mnaweza kuabudu miungu
But the same sons, you may worship idol under
chini
the mentorship of your spiritual father.
ya ukufunzi wa baba yako wa kiroho.
At the same time, this one is worshiping God Almighty,
Na wakati huo baba yako anamwabudu Mungu mwenye uweza mkuu, lakini wewe unaabudu Mungu mwingine.
but you worshiping another God. Praise the Lord.
Msifu Mungu, haleluya.
It's not about being a son.
Si swala la kuwa mwana,
It's about following and believing what your father believes.
ni kwa habari ya kufuata kila ambacho baba yako anakiamini.
It's about following and believing in what your father believes.
Ni kwa habari ya kufuata na kuamini kila ambacho baba yako anakiamini.
That's what the Bible is telling us.
Ndio maana Biblia inatuambia wana
Sons, they worship gods.
waliabudu miungu, waliabudu sanamu.
They worship idol. According to the word of God, the Bible is telling us they not worship for no reason.
Kulingana na neno la Mungu, Biblia inatuambia hawakuabudu bila sababu.
There is the way that the devil appeared to them.
Kuna njia ambayo shetani alijifunua kwao,
That way brings fear to them.
ile namna iliwaletea hofu.
You cannot worship a person who don't fear.
Huwezi kumwabudu mtu usiyemwogopa.
But all of us, we know in normal way.
Sote tunafahamu hapa katika namna tu ya kawaida,
When maybe you're walking in the night, you see the policeman is in Dolia maybe there.
labda unatembea usiku ukakutana na polisi, yuko katika doria,
Say, what are you doing now?
anakuuliza unafanya nini?
Yeah, I'm going home now this night.
Naenda nyumbani.
Down, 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 down.
Chini chini haraka,
You don't have even any problem.
wala huna tatizo lolote.
Fear, because you know, if I deny, I'll be taken to the court.
Hofu, kwa sababu najua nikikataa tu nitapelekwa
I'll be taken to the jail, right? So what makes you when you say down, even if you don't have a problem, to kneel down?
gerezani. Ni nini kinachokufanya akisema chini, hata kama hauna tatizo upige magoti?
Because one thing is coming in your mind.
Kwa sababu kuna kitu kinakuja kwenye ufahamu wako.
If I disobey, I'll be taken to the lockup.
Nisipotii nitapelekwa loka.
Right? Faith, not because you fear that person.
Si kwa sababu unamwogopa huyo mtu. Hapana.
I know after this, if I cannot obey, I'll be taken to the lockup.
Najua baada ya hii nisipotii nitapelekwa loka.
And I don't want to have that bad history.
Na mimi sitaki kuwa na historia mbaya namna hiyo.
So you need that.
Kwa hiyo lazima utapiga magoti.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
Are we together?
Tuko pamoja?
Praise God. So there was a way.
Kwa hiyo kuna namna ambavyo, kuna namna shetani
There was a way. Devil, he appeared to them in the way of fear.
alijitokeza mbele yao katika namna ya kuleta hofu, wakaogopa, wakamwabudu
They feared. They worshiped in order to rescue what? Their life.
ili kuyaokoa maisha yao.
But the Bible is telling us, they feared the same God that their father did not fear.
Lakini Biblia inatuambia waliogopa miungu ambayo baba zao hawakuiogopa.
They worship the same God that their father did not worship.
Waliabudu miungu ambayo baba zao hawakuiogopa, hawakuiabudu.
See the pain of the losing our faith.
Ona maumivu ya kupoteza imani.
See how shame of losing our faith.
Ona aibu ya kupoteza imani.
Your father, he faced those evil giants.
Baba yako alikabiliana na majitu yote hayo,
You supposed to be more.
lakini wewe ulitakiwa ufanye zaidi.
But you worship the same giant that your father overcome.
Unaabudu jitu lile lile ambalo baba yako alilishinda.
The great pain in Christian
Maumivu makubwa kwa Mkristo ni unapoipoteza imani yako.
is when you lost your faith. Because when you lost your faith, you lost God's presence.
Maana unapopoteza imani unaupoteza uwepo wa Mungu, unapoteza utukufu wa Mungu.
You lost God's glory. So it's my prayer for you to keep staying in faith
Kwa hiyo ni maombi yangu kwako uendelee kusimama katika, uendelee kuwa katika imani na umwamini Yesu Kristo.
and putting your faith in Jesus Christ. Repeat again.
Narudia tena. Anasema walitoa sadaka kwa pepo, si kwa Mungu, kwa miungu wasioijua, kwa miungu mipya iliyotokea siku zilizo karibuni, ambayo baba zenu hawakuiogopa.
Ambao baba zenu hawakuiogopa. Your father, he don't worry about life.
Baba yako haogopi habari ya maisha.
Why are you worrying about life?
Kwa nini wewe unaogopa maisha?
Meaning, you are worshiping life, not God.
Manake unaabudu maisha, haumwabudu Mungu.
Your father don't worry. You don't worry about life.
Meaning, fathers in faith,
Manake mababa katika imani hawajawahi kuogopa kitu chochote.
they have never worried about anything. They were fearless.
Ni wasioogopa,
They have faith in God.
wanamwamini Mungu.
But sons, they feared the same gods that their father did not fear.
Lakini wana huogopa miungu ambayo baba zao hawakuiogopa.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
Continue.
Mstari wa 18 anasema, hamkumbuki mwamba aliyekuzaa, Mungu aliyekuzaa umemsahau. Bwana akaona akawachukia kwa sababu ya kukasirishwa na wanawe na binti zake. Akasema, nitawaficha uso wangu, nitaona mwisho wao utakuwaje, maana ni kizazi cha ukaidi mwingi, watoto wasio na imani ndani yao.
I will hide.
Nitauficha.
You know, hide my faith. You cannot see when somebody hides his faith.
Hautamwona mtu kama akiuficha uso wake.
You are seeing only the speaker.
Unaona speaker tu.
Just imagine.
Hebu jaribu kufikiria.
Because he hide himself.
Kwa sababu amejificha.
When you open your eyes, you are seeing the gate.
Unapofungua macho yako, unaona geti.
You don't see a person.
Haumuoni mtu.
He said one thing. And he said, I will hide my faith from them.
Anasema kitu kimoja.
From who? From those who lost their faith.
Atauficha uso wake kwa wale ambao wamepoteza imani zao.
They have lost their faith.
Wamepoteza imani zao.
Because they have lost their faith, I will hide my faith from them.
Kwa sababu wamepoteza imani zao, nitauficha uso wangu kwao.
The only thing that can make God's presence
Kitu pekee kinachoweza kufanya uwepo wa Mungu
to be your life
uwe ndio maisha yako ni imani.
is faith. The only thing that can remove God's presence
Na kitu pekee kinachoweza kuondoa uwepo wa Mungu ni kutokuamini.
is unfaith. That's it. He said, I will see what their end shall be.
Anasema, nitaona mwisho wao utakuwaje.
After hiding my faith,
Baada ya kuuficha uso wangu,
I will hide myself from them.
nitajificha
And I will need to see their end.
nami nitataka kuona mwisho wao.
What's going to be the end of a human being out of God?
Nini itakuwa ni mwisho wa mwanadamu pasipo Mungu?
God said, just God is watching you.
Mungu anakutazama.
He's watching your end.
Anatazama aone mwisho wako.
Just imagine.
Hebu jaribu kufikiri.
God is watching your hand.
Mungu anakutazama aone mwisho wako.
Just because of losing your faith.
Kwa sababu tu ya kupoteza imani yako.
I will hide myself from them and I will just watch them.
Nitajificha nami nitawatazama.
I will watch carefully what is going to be.
Nitawatazama kwa makini. Ni nini mwisho wao?
Just losing faith
Kupoteza imani tu
is making God to hate a man
kunamfanya Mungu amchukie mtu
and to hide himself and to keep watching where he's going.
na ajifiche na aendelee kumtazama huyo mtu aone anakoelekea.
That's why no matter what comes in your life, no matter what challenge your life, fight not to lose your faith.
Na ndiyo maana haijalishi nini kitakuja kwenye maisha yako, haijalishi changamoto, pigania usipoteze imani yako.
In this pain,
Katika maumivu haya, kwenye changamoto hii, kwenye hali hii,
in this challenge, in this circumstance, oh God Almighty, God of our fathers, the loving and merciful Father, you said your mercy is upon generation.
Mungu mwenye uweza mkuu, Mungu wa baba zetu, Mungu mwenye upendo na rehema, umesema rehema zako ziko juu ya vizazi vyote.
In this pain, in this circumstance, in this challenge, in this any kind of trouble, but Lord Jesus, help me not to lose my faith.
Kama maumivu haya, kama hali hii, kama changamoto hii, kama hali yoyote hii, Bwana Yesu nisaidie nisipoteze imani, kwa sababu tunajua imani zetu
Because we know our faith can be what? Lost, right?
zinaweza kupotea kupitia changamoto.
Through challenge. And most of us, we know
Na wengi wetu tunajua
doubt comes through challenge.
mashaka yanakuja kutokana na changamoto.
Pray in the time of circumstance.
Omba ili wakati wa hali fulani
God to help you,
Mungu akusaidie
not losing your faith.
usije ukapoteza imani yako.
So meaning, if you have faith, if you have faith, if you have faith, you have God's presence.
Kwa hiyo maana yake, kama una imani, kama una imani, kama una imani, unao uwepo wa Mungu.
You will see God's glory.
Utauona utukufu wa Mungu.
Because God assured us
Kwa sababu Mungu ametuhakikishia kwamba atajificha
that he will hide himself from the unbelieving generations.
kwa kizazi kisichoamini.
He I will hide myself from the unbelieving generation,
Anasema nitajificha, nijiepushe na kizazi kisichoamini,
from unbelieving sons.
kwa wana wasioamini.
So unbelieving sons, they will make God to hide himself.
Kwa hiyo wana wasioamini watamfanya Mungu ajifiche
In the watching Neema, where are you going?
na kumtazama Neema anaelekea wapi.
He said, I will hide myself and watching you.
Anasema nitajificha na kukutazama.
I said, watching to see your end.
Anasema na kutazama nione mwisho wako.
God is hiding and he's just watching your end.
Yaani Mungu anajificha alafu anautazama mwisho wako.
What is the end of man?
Itakuwa nini huo mwisho wa mwanadamu?
Seek of the great ignorance.
Hebu angalia ujinga mkubwa namna hii.
Praise Hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Just God, he ignored the thing.
Mungu anapuuza jambo hili
Just, okay. I'm just watching it.
na kutazama tu.
Meaning, he was come.
Maana
I mean, faith
imani
makes me or Neema walk with God.
inamfanya Neema atembee na Mungu.
Just faith.
Imani.
Faith, you feel God holding you.
Imani ni kuona Mungu amekushika.
Is making you to feel God hold you.
Imani inakufanya ujisikie Mungu amekushika
And walking with God.
na unatembea na Mungu.
That faith.
Hiyo ni imani.
Just through faith.
Ni kwa njia ya imani.
Just faith.
Imani tu.
Nothing else. Faith.
Imani.
But when you lost your faith, you lost God.
Lakini unapopoteza imani, umempoteza Mungu.
After losing God, God has said it.
Baada ya kumpoteza Mungu, Mungu anasema
I will sit here.
nitakaa hapa na nianze kukutazama.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
You can see it. God has said, I will sit and watching carefully.
Unaweza kuona Mungu anasema nitaketi na kukutazama kwa makini.
How is going to be the end?
Mwisho utakuwaje?
Eh? Tears.
Anasema mwisho utakuwa ni machozi.
It's only by faith
Ni kwa imani tu
we walk in God's presence.
tunatembea katika uwepo wa Mungu, na sio tofauti na hivyo.
Not out of it. Not out of it.
Na sio tofauti na hivyo.
It's only by faith.
Ni kwa imani tu.
The Bible is telling us in the book of Hebrews, chapter 11, verse 6 there, it's so clear.
Biblia inatuambia katika kitabu kile cha Waebrania ile sura ya 11 mstari wa 6 pale iko wazi kabisa. Anasema lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana
Meaning, you cannot walk with God.
manake huwezi kutembea na Mungu, huwezi kumpendeza Mungu.
You cannot please God.
Anasema kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Praise God. So meaning, the person who have faith, the person who believes in God,
Manake mtu mwenye imani, mtu anayemwamini Mungu
he must believe
lazima aamini
that God is alive.
kwamba Mungu yu hai, Mungu yupo.
God is available. And second, he said,
Na pili anasema
assurance of being rewarded.
kuna uhakika wa kupata thawabu.
But out of it, there is no way.
Kwa hiyo tofauti na hivyo hakuna namna.
Men of God, they don't stand on the pulpit like this.
Watumishi wa Mungu hawasimami madhabahuni namna hii kirahisi tu, kirahisi, sio kirahisi.
Just easy, easy, not easy. We have seen our father in faith,
Tumewaona baba zetu katika imani,
maybe Ibrahim, Isaac, and Jacob.
Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
We have seen Jeremiah.
Tumemwona Yeremia.
Jeremiah cried.
Yeremia alilia
He said, I've just reached a level to stop mentioning his name.
akasema, nimefika kiwango cha kutokuhubiri tena kwa jina lake.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
I just, because of what I'm going through.
Kwa sababu ya kile ninachopitia.
But when I feel to stop,
Lakini ninapojisikia niache,
I'm seeing the fire in my bones.
moto unawaka mifupani mwangu, ndani ya mifupa yangu
In my bones. I said, burning my bones.
unawaka mifupani mwangu, nashindwa kujizuia.
I fail to stop myself. We had the story of the late of Father in Faith, T.B. Joshua.
Tumesikia habari za historia yake katika maisha yake.
Pain to pain.
Ni maumivu kwa maumivu tu, maumivu kwa maumivu, maumivu kwa maumivu, mpaka mauti.
Pain to pain. Pain to pain. Until death. Still stone is going there.
Bado mawe yanaelekea pale pale
There on the stone. In the grave.
kaburini.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
Still somebody
Yaani mtu ameshakufa,
Because all of us, we live in the family.
kwa sababu wote tunafahamu katika familia mtu anapokufa, hata kama alikuwa mlevi,
When somebody died, even if he was drunk, say, it's over.
tunasema imekwisha.
Are we together? It's what? It's over. It's over. But life in faith, even if you die, it is not over.
Lakini maisha katika imani, hata ukifa bado haijaisha.
We stone you until we see you not wake up again.
Tutaendelea kukupiga mawe mpaka tuhakikisha hauamki tena.
Don't come back.
Usije ukarudi, usirudi tena.
Don't come back here. You are trouble.
Wewe ulikuwa ni tatizo.
So you can see the life, right? So you can see all is a life of faith.
Unaweza kuona maisha sasa. Yote haya ni maisha ya imani.
So sometimes you may see a man of God is here wearing suit.
Wakati mwingine unaweza kuona mtumishi wa Mungu yuko hapa amevaa suti, yuko hapa amevaa suti.
He just here wearing suit. My dear sons of God, nothing can stand
Watoto wa Mungu, hakuna kinachoweza kusimama
without trial,
pasipo kujaribiwa, maumivu, hali mbalimbali, mawe na vitu mbalimbali, lakini yote ni majaribu ya imani.
pain, circumstances, astonishment, and different things. But all is a test of faith. So what makes me to survive at this day?
Kwa nini kinanifanya niendelee kustahimili mpaka leo?
When I wake up in the morning, I say it, God, you are on my side.
Napoamka asubuhi nasema, Mungu uko upande wangu, uko upande wangu, sitaogopa chochote.
You are on my side. I won't fear anything. Just know one thing.
Nafahamu kitu kimoja, fahamu kitu kimoja, najua uko upande wangu, najua uko upande wangu.
Just know one thing. I know you're on my side. I know you're on my side. I want to worship you devil ever.
Sitamwabudu shetani kamwe, sitausujudia ulimwengu kamwe.
I want to bow to the world ever. That's it.
Hivi
The encouragement word.
neno la kutia moyo,
You are on my side.
uko upande wangu, ninajua hilo, uko upande wangu, pamoja na dhiki yote hii, lakini sitakukimbia wewe, kwa sababu katika uwepo wako kuna wingi wa furaha.
I know it. You are on my side. It's all this trouble. But I won't run away from you. Because in your presence, there's a fullness of joy. In your presence, there's a fullness of everything good.
Katika uwepo wako kuna wingi wa kila kilicho chema, si nje ya uwepo wako.
Not out of your presence. And we become in God's presence by faith.
Na tunakuwa kwenye uwepo wa Mungu kwa imani.
You may be in the church, but still you're not in God's presence because inside of you, you don't believe in Him.
Unaweza kuwa kanisani, lakini bado huko kwenye uwepo wa Mungu, kwa sababu ndani yako haumwamini yeye.
You are just here for hearing, not believing in Him.
Uko hapa ili usikie tu, sio kwamba uamini.
But I want to tell you,
Lakini nataka nikwambie,
ask God more
muombe Mungu zaidi
to help you to keep holding your faith,
akusaidie uendelee kushika imani yako,
not to lose your faith.
usije ukaipoteza imani yako,
Because the great falling down of a man
kwa sababu anguko kubwa la mwanadamu ni pale unapoipoteza imani.
is when you lost your faith. It's not for the danger of somebody.
Si kwa hatari ya mtu mwingine,
It's for the danger of your own life.
ni kwa hatari ya maisha yako wewe mwenyewe.
Meaning, if faith is bringing God's presence,
Namaanisha kama imani inauleta uwepo wa Mungu, maana yake kutokuamini kunaondoa nini?
so meaning, and faith is removing what? God's presence.
Uwepo wa Mungu.
So the choice is yours.
Kwa hiyo chaguo ni la kwako,
But for me, I want to let you know,
lakini mimi nataka nikufahamishe, omba,
pray for God not to lose your faith in Him.
mombe Mungu usije ukapoteza imani yako kwake.
One thing I know, in Jesus Christ, by faith we live, by faith we move, by faith we have our own being.
Kitu kimoja nachojua ndani ya Yesu Kristo, kwa imani tunaishi, kwa imani tunaenenda, na kwa imani tuna uhai wetu.
So meaning, we have assurance of everything good.
Maana yake tuna uhakika wa kila kilicho chema.
Ask Moses.
Muulize Musa, atakwambia ni nini alichopitia.
He will tell you what he went through. What he went through in the life of faith.
Alipitia kitu gani
We tell you.
katika maisha ya imani? Atakwambia
How many times he cried
ni mara ngapi ambazo alilia
when the things that wanted to make him to lose his faith
wakati ambapo mambo yaliyotaka kusababisha apoteze imani yake yalipomfuata.
followed him. Ask Aaron and Miriam.
Muulize Haruni na Miriam,
They will tell you the result of losing the faith.
watakwambia matokeo ya kupoteza imani.
They will tell you.
Watakwambia
Aaron and Miriam, they will tell you the result of losing the faith.
Haruni na Miriamu watakwambia matokeo ya kupoteza imani.
When Moses went to the mountain to pray, 40 days dry, the people lost their faith.
Musa alipopanda mlimani kuomba siku 40 kavu, watu waliopoteza imani zao wakamwendea Haruni, wakamwambia, Haruni, sasa ni majuma mawili hatujamuona Musa, hatuna kingine cha kuabudu hapa, tafadhali sana, hebu tengeneza kitu ili tukiabudu.
They went to Aaron. Hey, Aaron. Now 2 weeks, we don't see Moses. We don't have anything to worship here. Please make something so they can worship. Because of the voice of people,
Kwa sababu ya sauti za watu, Haruni akapoteza imani yake, akatengeneza ng'ombe ili wamwabudu.
Aaron, he lost his faith. He created the cow so they can worship him. So meaning, the voice of people can make you to lose your faith.
Kwa maana yake sauti za watu zinaweza kukufanya upoteze imani.
It may be your family.
Inawezekana ni familia yako, inawezekana ni familia yako watakufanya upoteze imani yako.
It may be your family can make you to lose your faith. Praise God, hallelujah. It may be your neighbor
Inawezekana ni jirani yako anaweza kasababisha ukapoteza imani yako.
can make you to lose your faith. But one thing I want to assure you,
Lakini jambo moja nataka nikuhakikishie,
God's presence is upon those who have faith,
uwepo wa Mungu uko juu ya wale wenye imani na sio tofauti na hapo, kwa sababu kwa imani tunauona uwepo wa Mungu, kwa imani tunauona utukufu wa Mungu na sio tofauti na hivyo.
not out of it. Because by faith, we see God's presence. By faith, we see God's glory, not out of it. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
If you ask Ibrahim, he will tell you the meaning of faith.
Kama ukimuuliza Ibrahimu atakwambia nini maana ya imani, atakwambia.
He will tell you. If you ask Esther,
Kama utamuuliza Esther, yeye atakwambia pia maana ya imani.
he will tell you the meaning of faith. If you ask Prophet Daniel, he will tell you the meaning of faith.
Ukimuuliza Nabii Danieli, naye atakwambia maana ya imani.
If you ask Shadrach, Meshach, and Abednego,
Ukimuuliza Shadrach, Meshach na Abednego, hao pia watakwambia nini maana ya imani.
they will tell you the meaning of faith. That there are some things may come to test your faith or to remove your faith.
Kwamba kuna vitu vinaweza kuja kujaribu imani yako,
Are you strong enough?
vinaweza kuja kuondoa imani yako, lakini je, uko imara kiasi cha kutosha?
It is God help me
Mwambie Mungu nisaidie nisije nikapoteza imani.
not to lose my faith. Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
Today we are here.
Leo tuko hapa, haya ni maisha ya imani, maisha ya imani.
It's a life of faith. Life of faith. Tomorrow we'll be at Kibaha because the life of faith.
Kesho tutakuwa kule Kibaha kwa sababu ya maisha ya imani.
So meaning,
Manake
by faith, our tomorrow, it's a beautiful tomorrow.
kwa imani kesho yetu ni njema, ni kesho njema.
By faith, our tomorrow, it's a beautiful.
Kwa imani kesho yetu ni nzuri.
By faith, your tomorrow is a great, beautiful day.
Kwa imani kesho yako ni siku kuu na njema mno kwa imani, na sio tofauti na hivyo.
By faith, not out of it. Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
By what? By faith.
Kwa imani na sio tofauti na hapo.
Not out of it. Don't forget,
Usisahau,
faith can be lost.
imani inaweza kupotea.
It's better to lose all, not faith.
Ni afadhali upoteze yote, lakini usipoteze imani, kwa sababu kuipoteza imani ndiko kupoteza vitu vyote, kwa sababu imani inakufanya uwe na uhakika
Because the loss of the faith is a loss of all. Because the faith is making you to have assurance for the great glory ahead of you.
kwa ajili ya utukufu mkubwa ulioko mbele yako.
Faith is bringing the picture of the new life of you.
Imani inaileta picha ya maisha yako mapya.
Ask Job, will tell you.
Muulize Ayubu, atakwambia.
He will tell you.
Atakwambia
Job, he lost all.
Ayubu alipoteza vyote, alipoteza vyote.
He lost all. What remained inside?
Kilichobakia ndani yake ni imani tu.
Faith. Faith.
Imani.
He was walking in the pain with faith.
Alikuwa anatembea kwenye maumivu kwa imani.
He was walking in the shame with faith.
Alikuwa anatembea kwenye aibu kwa imani.
Persecution is a faith.
Kukataliwa kwa imani.
Rejection is a faith. He remained with faith.
Kupigwa kwa imani. Alibakiwa na imani.
He was walking in the foolishness with faith.
Alitembea katika upumbavu wote kwa imani.
He remained with faith only.
Alibakia na imani peke yake.
He lost everything.
Alipoteza kila kitu.
He remained with faith only.
Alibakia na imani tu.
The Bible is telling us,
Biblia inatuambia
through faith, God reward us.
kwa njia ya imani Mungu hutupa thawabu.
So don't complain when you lost everything.
Kwa hiyo usilalamike unapopoteza kila kitu.
Check yourself.
Hebu jichunguze mwenyewe.
You have lost the faith.
Je, umepoteza imani?
If you Lost your faith, what is ahead of you is great more than what you lost.
Kama hujapoteza imani, kilicho mbele yako ni kikubwa kuliko ulichopoteza.
Is great more than what you lost.
Ni kikubwa kuliko kile ulichopoteza.
Because I'm telling you because I know.
Nakwambia kwa sababu najua.
I'm telling you because I know that the person who will remain with faith,
Nakwambia kwa sababu najua kwamba mtu aliyebakiwa na imani, maisha yake hayatabaki kama yalivyo.
his life will never be the same. His life will never be the same.
Maisha yake hayatabaki kama yalivyo.
His will never be the same.
Hayatabaki kama yalivyo.
His life will never be the same.
Maisha yake hayatabaki kama yalivyo.
The Bible is telling us, Joseph, the son of Jacob, he was in jail with faith.
Biblia inatuambia Yusufu mwana wa Yakobo alikuwa gerezani kwa imani, akiwa na imani, akiwa na imani tu, alichokuwa nacho
With faith only. What he has, not is somebody to help.
sio mtu kumsaidia, hapana, sio ndugu.
No, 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 no. Not his brothers. He lost all.
Alipoteza vyote, hata baba yake
Even his father, he knew that Jacob, he died.
alijua kwamba Yusufu amefariki.
The Bible is telling us, still he walked in faith.
Biblia inatuambia bado alitembea kwa imani, alibakia na imani, alibakiwa na imani, alibakiwa na imani tu.
He remained in faith. He remained in his faith. We remained with his faith only. So faith, he was the best brother to Job, Jacob.
Kwa hiyo imani ndio ilikuwa ni ndugu bora zaidi kwa Yusufu.
Faith, he was the best father to Jacob.
Imani ndio ilikuwa ni baba bora kwa Yusufu.
By faith, they were telling us, Joseph, by faith, by faith, by faith, he lived.
Kwa imani, Biblia inatuambia Yusufu kwa imani, kwa imani, kwa imani aliishi.
By faith, he stayed in jail.
Kwa imani alikaa gerezani.
If you not lost the faith,
Kama hujapoteza imani, hatima yako ni njema mno.
your destiny is bright. Just imagine somebody disappeared, even his father, he died.
Hebu jaribu tu kufikiri, mtu amepotea na baba yake anafahamu kwamba amefariki, hakuna ndugu.
No brother. In no way, like,
Katika namna tu ya kawaida ni kama
you know what, maybe you're going to America.
labda unajua kama unaelekea Marekani,
You went to seek life there.
umeenda kutafuta maisha huko, ghafla tu
Out of nowhere, you were taken by robber and just maybe,
ukakamatwa na wanyang'anyi
or maybe a policeman, they put you, they put in jail.
au polisi wakakuweka gerezani.
You don't have brother.
Hauna ndugu.
You know, huku tumeshazoea kama tukishakamatwa kuna wadhamini, kuna wadhamini. Akuja mdhamini, sio hivyo? Cha kwanza mpigie mama, lakini kwa Yusufu hakuwa nini? Hakuwa na mdhamini. Hakuwa na ndugu. Mdhamini wake alikuwa ni imani. Praise God, hallelujah. May the Lord help you. Praise God.
Bwana akusaidie wewe.
Mdhamini wa Yusufu alikuwa ni imani. Alikuwa nini? Ni imani peke yake. Baba wa Yusufu alikuwa nini? Ni imani. Ndugu zake alikuwa nini? Majirani zake alikuwa nini? Ni imani. Kwa alikuwa na mdhamini mmoja tu. May the Lord help you to strengthen your faith.
Bwana akusaidie. Aimarishe imani yako.
To strengthen your faith.
Aimarishe imani, aimarishe imani yako.
May the Lord help you to strengthen your faith.
Bwana akusaidie. Aimarishe imani yako.
Don't worry what you have lost.
Usiogope vile ulivyopoteza.
Check yourself in your heart.
Wewe jichunguze mwenyewe moyoni mwako.
Do you have faith in Jesus Christ?
Je, unamwamini Yesu Kristo?
Do you have faith?
Unamwamini?
Do you have faith?
Unayo imani?
Do you have faith?
Unayo imani?
Don't worry.
Usiogope.
You are very rich.
Wewe ni tajiri.
You are a conqueror.
Wewe ni mshindi.
If you not lost your faith.
Kama hujapoteza imani.
You are very rich.
Wewe ni tajiri sana, ni mshindi.
You are a conqueror. If you not lost the faith, you are great leader to the future.
Kama hujaipoteza imani, wewe ni kiongozi mkubwa siku zinazokuja.
To the future. If you not lost your faith,
Kama hujapoteza imani,
anything that you human that you lost
chochote ambacho mwanadamu umepoteza,
of human thing
kitu chochote cha kibinadamu ambacho umepoteza hakina maana.
is useless. Faith, faith, faith will bring restoration
Imani, imani, imani itafanya urejesho
of all that you lost and will multiply you.
wa vitu vyote ulivyopoteza na vitazidishwa, kwa sababu imani
Because faith is provoking God, is provoking God to believe that you are his son, you are his lovely son.
inamshawishi Mungu aamini kwamba wewe ni mtoto wake, wewe ni mwanae mpendwa.
So he will multiply you.
Kwa hiyo akikuzidisha,
He will multiply you. He will open heaven doors.
atafungua milango ya mbinguni na mvua ya baraka itanyesha juu yako.
And the rain of the blessing will overflow upon your life. I'm saying it, I know.
Ninasema kwa sababu najua.
I'm saying it, I know.
Ninasema kwa sababu najua.
I know.
Ninajua.
I Not saying teaching, I'm teaching. I'm very young. I'm very young.
Mimi ni bado ni mdogo, ni kijana.
Yeah, but I know.
Lakini najua
It's not about age.
si swala la umri.
It's a relationship between man and God.
Ni swala la mahusiano kati ya mtu na Mungu.
So I'm not teaching you
Kwa hiyo sikufundishi
as provoking you.
kama kukuhamasisha tu.
I'm teaching you inside what I've seen.
Ninakufundisha katika kile nilichokiona.
So don't tell me, prophet lost.
Kwa hiyo usiniambie nabii kupoteza.
It's painful.
Ni maumivu sana.
My dear, I know the meaning of pain.
Mpendwa, ninajua nini maana ya maumivu.
I know the meaning of loss.
Ninajua maana ya kupoteza.
I know to sleep outside.
Najua kulala nje.
I know to cry.
Najua kulia.
I know to sleep without eating.
Najua kulala bila kula.
In this journey.
Katika safari hii, katika safari hii.
In this journey. But God, the one who knows how to wipe out the tears
Lakini Mungu, anayejua namna ya kufuta machozi kwa wale wanaomwamini yeye, tunauona utukufu mkuu.
for those who have faith in him, we are seeing the great glory. And what is coming ahead of us, you have never seen news.
Na kinachokuja mbele yetu haujawahi kuona katika habari.
I used to say
Nimekuwa nikisema, ni swala la muda tu.
it's a matter of time. It's a matter of time.
Ni swala la muda tu.
That is God.
Huyu ndiye Mungu.
It is very good to teach is according to our experience.
Ni vizuri kufundisha kulingana na uzoefu ulionao.
Don't say you have never seen loss.
Usiseme hujawahi kuona waliopoteza.
No, no, no.
Hapana, hapana.
I know the meaning of loss.
Ninajua maana ya kupoteza.
I know in this journey.
Ninajua katika safari hii.
I know the meaning of losing hope.
Ninajua maana ya kupoteza tumaini.
I know it.
Ninajua.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
I know it. It's nothing new.
Hakuna jipya.
There's a level God is pruning you,
Kuna kiwango Mungu anakupangilia
and you feel yourself like, no, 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 no.
na unajihisi hapana, hapana, hapana.
No, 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 no. This is the devil walking in my life.
Huyu ni shetani anatenda kazi kwenye maisha yangu.
Fully devil.
Kabisa. Ni shetani.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Remember one thing.
Kumbuka kitu kimoja.
Faith.
Imani.
Faith.
Imani.
Jesus, he said, you believe in God, believe in me also.
Yesu alisema, mnamwamini Mungu, mniamini na mimi pia.
Just it.
Hicho tu.
Just it.
Hicho tu.
Not out of it.
Na sio tofauti na hivyo.
So I know.
Kwa hiyo najua.
So I'm telling you to wake up you and to know one thing.
Kwa hiyo nawaambia ili muamke na mjue kitu kimoja.
Nothing is hard to a person of faith.
Hakuna jambo gumu kwa mtu wa imani.
To a person of faith.
Kwa mtu mwenye imani.
The man of faith is unshakable.
Mtu wa imani hatikisiki.
You cannot say you are poor, a person of faith.
Huwezi kusema wewe ni maskini wakati ni mtu mwenye imani.
Never, even if he lost all.
Hata kama umepoteza vitu vyote.
They say to Job, see now, where you have, where your money, where your car.
Walimwambia Ayubu, ona sasa nini unacho? Fedha zako ziko wapi?
He lost even the sons.
Magari yako wapi? Alipoteza hata watoto.
You have never lost the sons.
Wewe hata mtoto tu hujapoteza.
You have even one, two, some of you.
Baadhi yenu mna mtoto mmoja, wawili.
You lost just a business.
Umepoteza tu biashara.
You are crying.
Unalia.
Where are you, God? Where are you, God?
Uko wapi Mungu?
Where are you, God?
Uko wapi Mungu?
Just a business.
Yaani biashara tu.
Just a job.
Kazi tu.
But somebody, he lost all.
Lakini kuna mtu alipoteza vyote.
Not only all.
Sio vyote tu.
Even all sons.
Hata watoto wake wote aliwapoteza.
He lost. Not only sons.
Sio watoto tu.
He lost even his body.
Alipoteza na mwili wake pia.
But he remained with faith.
Lakini alibakia na imani.
Just faith. They laugh at him.
Walimcheka watu.
Even his wife said, my dear, in this life, better to die.
Mke wake pia akasema, mpendwa, katika maisha haya ni afadhali kufa.
So what makes it, what remain in Job?
Kwa hiyo kilichobakia kwa Ayubu, kwa nini tunasema ni imani?
Why we are saying faith? Because how his wife is saying, why are you still holding God?
Kwa sababu mke wake alimwambia, kwa nini unaendelea kumshikilia Mungu?
So many faith hold God to Job.
Kwa hiyo imani ilimshikilia Ayubu kwa Mungu.
Faith.
Imani.
Faith.
Imani.
Faith.
Imani.
Get there, the book of Job.
Kitabu cha Ayubu
Chapter 2, verse 9. Yes.
sura ya pili mstari wa 9 anasema, ndipo mkewe akamwambia, je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako?
Huh? Okay, continue.
Umkufuru Mungu ukafe. Lakini yeye akamwambia, wewe wanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu wanenavyo. Je, tupate mema mkononi mwa Mungu?
Nasi tusipate na mabaya?
Praise God.
Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi kwa midomo yake.
So meaning, our great sin
Manake, dhambi yetu kubwa
to us before God is to lose our faith.
mbele za Mungu ni kupoteza imani.
When we lost our faith, we cannot even ask forgiveness.
Tunapopoteza imani, hatuwezi hata kuomba msamaha, kwa sababu tunasamehewa kwa imani.
Because we become forgiven by faith. We believe we are forgiven by faith.
Tunaamini tumesamehewa kwa imani.
So when you lost faith, you lost everything.
Kwa unapopoteza imani, umepoteza kila kitu.
Praise God. Hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
But Job, with all the pain, he refused to lose his faith.
Lakini Ayubu, pamoja na maumivu yote, alikataa kuipoteza imani yake.
Don't lose your faith.
Usipoteze imani yako.
No matter circumstance.
Haijalishi hali yoyote.
No matter ups and downs.
Haijalishi kupanda na kushuka.
No matter how many times be rejected.
Haijalishi utakataliwa mara ngapi.
One thing I want to tell you.
Kitu kimoja nataka nikwambie, usipoteze imani yako.
Don't lose your faith. Because I know nothing great can come in your life
Kwa sababu najua hakuna jambo kubwa linaweza kuja kwenye maisha yako pasipo imani.
without faith. Not out of it.
Na sio tofauti na hapo.
But if you lost faith,
Lakini ukipoteza imani,
even me, if I lost everything,
hata mimi nikipoteza kila kitu,
as long as I have faith, don't say this man he have lost it.
kwa kuwa tu ninayo imani, usije ukasema huyu mtu amepoteza,
Because my faith will surprise you.
kwa sababu imani yangu itakushangaza.
Praise God.
Sifu Mungu, haleluya.
My faith will surprise you.
Imani yangu itakushangaza.
Huh? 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 We thought he has lost.
Tulidhani amepoteza huyu.
Hold faith.
Shika sana imani.
It's only faith is giving us assurance of God's presence.
Kwa sababu ni imani tu inatupa uhakika wa uwepo wa Mungu.
Praise God. Don't be shaken.
Usitikisike.
Why I'm saying don't be shaken?
Kwa nini nasema usitikisike?
There are some things can come to shake you.
Kuna mambo yanaweza kuja kukutikisa.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.